Sababu anachezea chakula unajua. Hebu ukiangalia hiki kidali hiki kuna watu saizi hawajala unajua. Ukiangalia mapapai haya.
Ndugu mwandishi wa habari, nataka niwaambieni kitu. Siku zote kitu kikifanya vizuri lazima ujidakisi. Mimi Yanga ingekuwa inafanya vibaya, nisingeweka paja la kuku. Hii hapa ndo kombe la koro, hiki kidali cha kuku. Wana Yanga, narudieni tena. Mwana Yanga kokote uliko Tanzania, kokote uliko mkoani, kama una yako kwenye kibubu toa, nenda ukanywe bia, pombe. Yanga imekufurahisha hajakufurahisha? Yanga imekufurahisha hajakufurahisha? Pacome amekufurahisha hajakufurahisha? Pacome kwa Simba shai kutokea tangu Simba sajiliwe? Mtu kama Aucho shai kutokea? Kiongozi kama injinia kwa Koro shai kutokea? Wana Yanga oye! Yanga oye! Sasa nataka niwepeni, subiri basi. Nataka niwepe, ngoja basi. Huu ndo mwanzo. Huu ndo mwanzo. Simba kama Simba. Nawapeni salamu kwenye ligi. Yaani tunawafumua. Hii Yanga ni baraa. Wajue kwamba wamemwacha Chama, sisi tumemtengeneza. Sasa hii timu ndio tengeneza kwa sasa hivi. Ndio tumeiboresha mara 500. Yaani sasa hivi washabiki wa Yanga sasa hivi sio wachezaji, ni maroboti. Wana miguu, yani wanakimbia. Yaani papa papa haraka papa papa. Eti Azamu kampiga mtu 5 kule Zanzibar, sio wapi? Sio na nini? Tunamsubiria Yanga. Yanga ya GSM. Asante sana. Makono, mmeiona Yanga. Hii ndio Yanga.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Hayo ni maneno na siku zote huyu anajulikana ni mtu wa kulopoka lopoka. Kwa hiyo sisi tushamzoea.
Kwa hiyo shetani wa Yanga ni mtu wa kulopoka lopoka.
Kwanza jina lenyewe anajitaje?
Shetani wa Yanga.
Sasa yeye mtu anaitwa shetani, wewe unaona yuko sawa? Yaani kwa hilo jina ambalo anajiita shetani na alivyo, anaendana navyo. Kwa sababu mashetani ndio wanapenda kujiweka ovyo ovyo. Wewe chakula huwezi kwa kidharau kama hivi. Mapapai unafanya nini? Kukidari kwa watu sasa wana njaa, yeye anaweka hivi. Sasa hapo mtu anajiita shetani, wewe unakaa unamsikiliza kabisa.
Anasema raha.
Ndio maana nasemaje? Sometimes mwe mnaangalia watu wa kuwahoji. Watu kama hawa wengine hao.
Kaka, nalisuuza.
Anaweza akashangaa akapiga watu.
Ngoja anyamaze kidogo. Ili timu ikamilike inabidi una vitu vitatu: watu wenye akili timamu, wenye akili za kati na machizi, ndio kitu kikamilike. Mimi nimejitoa kafara ili watu kwenye mitandao wa Yanga wajue Yanga ina watu. Ukitoka kuangalia wachezaji unaangalia kiburudisho. Nataka nimwambie ni huyu Koro. Koro kwa sasa hivi washabiki wote wameharibika kisaikolojia, watafutiwe madaktari wa kuwatibu akili. Simba namba 3. Makoro, umeiona Yanga? Hii ndio Yanga. Subiri ligi ianze na kubomoa 5. Koro. William wa Simba, wewe hii ndio Yanga.
Bwana Shetani, ulisema kama Simba atapata ushindi dhidi ya Coast inabidi ukate kichwa. Inabidi ukate kichwa vipi? Ahadi yako bado inabidi watu wakushikilie kama Mwijaku.
Bana waniache bana, waache bana.
Sema, we sema.
Hamna bana Koro. Koro hapa.
Ndio maana mimi nimekwambiaje kwamba shetani hayuko sawa. Alisema ahadi yake mwanzo hapa. Sasa na sisi tutekeleze ahadi yake. Tutekeleze.
Sema Shetani, ahadi yako sometimes huwaga zinakurudia, sijui kwa nini.
Zinabuma, zinabuma.
Sasa hii hadi ya kuminywa nani?
Mimi niko tayari kufanya hilo zoezi sasa hivi.
Sasa wakinikata mashine sasa mimi nitanani na nini na mke wangu?
Bana Simba wana timu hawana?
Nani?
Simba.
Simba, subiri ngoja.
Ukisema na ahadi yako, ahadi tunatimiza.
Ngoja kwanza.
Wacha seme na ahadi tunatimiza.
Simba nafasi ya pili anaweza kakamata kwanza, lakini sio ya kwanza. Ya kwanza da Yanga Afrika. Yeye nakwambia ni Simba. Kikosi hicho kisajili ni bado kwa Yanga. Utapambana na Kagera na Mtibwa, sio mimi kidume. Mimi na Yao Kouassi na Nondo Mwamnyeto na Baka wewe.
Sawa, tutakutana kwenye kwa sasa hivi ana maneno mengi sana ya kuongea, tutawaacha. Tunaingia kwenye ligi. Yeah.
Bana fataki za ubingwa za kusherekea zinaendelea kupigwa.
Ndio.
Kwanza kama mwana Simba umejisikiaje kwa mara ya kwanza mnaingia kwenye mashindano ambayo kimsingi ni kugombania kitu ambacho kina hadhi kwa ligi yetu ya Tanzania, lakini mmepoteza na kuambulia nafasi ya tatu?
Ndio. Kwanza fataki vyenyewe hata Simba Day zenyewe zilipigwa za kutosha tu, kwa hiyo sio mshamba hapa fataki, jambo la kwanza. La pili naweza kuwapongeza kwa sababu wamechukua ngao ya hisani. Lakini ngao ya hisani kwa miaka hii miwili naona kama imekuwa imepooza. Sababu ya kupooza ni kwamba timu zinaenda 4. Wakati ngao ya hisani anatakiwa aende mshindi wa kwanza na mshindi wa pili tu basi. Hiyo ndo ngao ya hisani wote kabisa, lakini sasa hivi ishakuwa imepooza kutokana na zinaenda timu 4.
Mbele ya Shetani, wanasimba wengi mlikuwa mnaamini ya kuwa Azam huenda akawa kipimo sahihi kwa Wakongwe waliopo Young Africans. Naomba maoni yako kutokana na kile ambacho kimetokea uwanjani. Azam anakufa goli 4-1.
Mimi sijawahi kufikiria hilo na sijawahi kuwa na mawazo hayo. Siku zote mimi najuaga Azam kwa Yanga hatoki. Hiyo na hali inajulikana siku zote.
Yaani wewe mwenyewe ukiangalia tu mechi za Yanga na Azam, karibia mechi zote Yanga anashinda. Kwa hiyo yani sio kama tulikuja kwa ajili ya kuangalia Azam watashinda, ila tulikuja kuangalia ile mechi ya ziada kwa sababu sisi nafasi yetu tulicheza saa 9 hapo. Ndio.
Bana Shetani, Wana Azam wengi ambao wamejibatiza wapo kwenye jezi za Azam kwa hivi sasa, walikuwa wanaamini wanakwenda kumalizana na nyie na ndio itakuwa kipimo tosha kwa usajili mliofanya msimu huu.
Naam. Naam. Azam ameshindwa kutofautisha gorofa na nyumba ya chini. Gorofa ni Yanga, nyumba ya chini ni nyumba ya kawaida. Azam ajue kwamba Yanga kwanza kuanzia engineer. Yanga ina watu, ukiangalia Yao Kouassi ni mtu hatari, Mzize mrefu, kamdomoa pale.
Hapo.
Tulia, Mzize kamdomoa pale. Mimi ndio Yanga. Sasa nataka niwaambieni, Yanga sasa hivi inazidi kuwanyanyasa watu kisaikolojia, inazidi kuharibu watu akili. So wana Yanga, wana Simba, wana Simba wanazidi kuharibika kichwa. Wameangalia pira la leo, wao Coast wamempiga moja, mimi nimempiga mtu 4. Hii ni salamu kwa klabu bingwa Piramidi, akikutana na mimi nampiga. Mwaka huu nachukua kombe la klabu bingwa nalileta hapa. Yanga nilivyosajili kikosi, sitakisajili kwa ajili ya ligi ya ndani, nimesajili kwa ajili ya klabu bingwa. Injinia ameapa kabisa mwaka huu kombe la klabu bingwa nileta hapa. Makolo mkiingia nusu kwenye nani hapa ya nini shirikishi wanikate kichwa.
Shirikisho.
Yaani koro wabovu toto mizozo kama nziti.
Sasa wewe ukitaka kumjua huyu shetani, angalia tu. Katoka kuahidi mchana.
Wewe wana Yanga tulia.
Umetoka kuahidi mchana. Umetoka kuahidi tu mchana hapo kwamba Simba akimfunga Kosi anafanyaje?
Oya, ni kaka, subiri nikwambie.
Sasa hivi tena unaahidi tena ukate kichwa.
Ngoja.
Wewe utakuwa hai tena.
Ngoja kwanza. Subiri bana, viungo vyangu.
Hii kipaja utakeka saa ngapi tukikata kichwa sisi?
Subira basi mimi
Anasema Yanga inawaharibu kisaikolojia. Ndo tayari huyu tayari kashapotea. Wewe mnakaa mnaongea na mtu kumbe mwenzenu hayuko sawa.
Nimesemaje? Huyu hajanielewa ndugu mwandishi wa habari. Subiri ndugu mwandishi wa habari. Wewe ukiona unapanga chumba, alafu wote mna kitanda mnalala chini na godoro. Mmoja akapanga chumba akaweka kila kitu, mavideo manini, TV, atawaharibu akili. Yanga inavyozidi kufanya vizuri, ishawaharibu akili. Washabiki wa Simba wote wanavyoangalia pira wanaharibu kiakili. Nilikuwa naomba Yanga icheze chini ya kiwango. Tuwe tunafunga 2-3. Engineer ameshawaharibu akili kumsajili mtu kama Aziz Ki, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto Simba nzima. Tukiangalia Yao Kouassi, jamani hii liko hivi. Mwanangu Makoro, nawaambieni ukweli, wallahi wa billahi nife kafiri. Mimi naitwa Baba Rabiati. Simba mkija kuchukua ubingwa ndani kwa kikosi cha Yanga kilivyo kizuri mpaka Maizuma afikisha miaka 90. Simba ni mbovu, alhamdulillah. Engineer hivyo hivyo. Ukitaka kuwafurahisha wana Yanga, mpigeni koro. Yaani wana Yanga wanampenda engineer kuliko kila kitu. Kila mwana Yanga kashaandaa milioni mbili mbili kumtunza engineer. Naomba Mwenyezi Mungu, nilikuwa naiomba serikali kwa anayofanya engineer. Nilikuwa naomba watengeneze noti 3000 kichukua kichwa cha engineer kipachuka kali. Koro jidi kushuka, ishuke ligi kabisa. Alhamdulillah rabbil alamin. Shabiki wachezaji wa Simba kama ni wazuri waje vunjika hata miguu.